Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Jambo wa ndugu, UDPS viva! UDPS viva!
Yes.
Nikiwazi mie mwenye kusema na kutaka kuuliza ni mtoto wenu wa hapa Luaka Liksi ambaye inakuwa mzee kwa muji huu. Nilitaka kuuliza swali kuhusu enrôlement. Kuko wa ndugu zetu ambao walitaka kujienrôler Shaba, ni mwanzo Lubumbashi hadi Makalemi, huko ni Shaba, waliwakataa kwa kuwa wao ni wageni na tunajua, na tunawajua. Wametoka hapa nyuma ya kufanya madhara mengi, wakakimbilia hapa Nyangezi, wakasema huko ndipo wana wandugu. Sisi ambaye tuliwapokea tukawa maadui. Walipotafuta kujienrôler huko Bukavu, Walungu, fasi nyingine, provinsi zingine zote za Kongo waliwakataa. Sasa kwa leo tunashtuka wako wanakuja hapa, na ndio maana centre zetu leo wengi wanashindwa namna ya kupata njia ya kujienrôler. Wale ambao walioroga Kongo wageni wanatoka huko hapa, wanawapokea wakisema kwamba ni wanakuwa wa ndugu zetu, na wanaanza kujienrôler hapa wakati wanakataliwa Kongo nzima. UDPS inasema nini? Asante.
Sawa, hiyo iko swali nzuri sana, nadhani utapata jibu mzee Lwaka, na ndio maana tunaomba president la Larondo, chef de quartier wa selile nyumba kumi et autres, wakati unajua kama mtu haiko mkongomani, tuache mambo ya kuona ufalme wa mbingu njoo na uo wakongomani tunajifanya tunasikia unapatia example ya Wakongomani hapa, ni Wakongomani walifika Lubumbashi wanasema hawafahamu. Ni wewe unafika unaona ni Murundi, unampokea juu pate sauti. Kesho anageuzia bunduki, unasema hapana, rais afanye kitu. Tubadilike na tupende Kongo.
Jambo mkutano. Naitwa Amina Furaha Charlotte. Mimi ndio na represente genre et famille mkata la Rugenge. Nataka kusema kwanza karibu kwa mheshimiwa wetu na tunashukuru gisi unatembelea leo kata letu la Rugenge. Lakini kwa hii mkutano mulinisaulika mimi genre et famille ya kata ya Rugenge. Inawezekana hamkupenda kama wamama wa Rugenge wawakaribishe kwa shamra shamra kwa bisa na moyo wangu hauko sawa. Swali moja.
UDPS viva!
Viva!
Napenda nijibie ile swali ya huku mzee alisema huku watu walikataliwa Lubumbashi, wakafika Kalemie wakawakataa, lakini kufika huko kwetu wako wanajienrôler. Hiyo swali ambayo ilipitika Nyangezi na Kamanyola, wakati ile swali ilifika, gouverneur alituma équipe yende yaenquêter ile swali, na mwenyewe aliongoza ile commission alikuwa mie. Cha kwanza napenda niwajibie, niwaambie hivi, wakati tulifika Nyangezi tulionana, tulikuta watu wanaitwa wazalendo, njo wenyewe biko kuma bureau de vote banakatalia waseme wageni wasijienrôler. Tuliongea na wale wazalendo, tukaongea na wale wenyewe walikuwa wanaitwa wageni wa Nyamulenge, tukaongea na serikali yenye iko pale, donc chef de groupement, tukaongea na polisi na armée. Cha kwanza kenye tuliona, na napenda watu wote muifate hii swali pale. Mtu anatoka Burundi anafika hapa Uvira, weye unayua huyu mtu ni Murundi, weye njo unamjua huyu ni Murundi. Me kufika kesho ule mtu unamuuzishia bulongo yote, hii bulongo yote inakuwa yake. Kesho ule mtu anajiita hapa ni kwangu, utamkatala? Si wewe ndio ule muuzisha.
Tulifika Nyangezi tulikuta wale batu biko na maparcelle, abiko bapangai. Batu ya Nyangezi bali bauzishia maparcelle na bakakuwa bakaaji ya Nyangezi. Ni bakaaji ya Nyangezi bali bauzishia. Kwanza tuliona mzalendo moya akakuya magharibi kuyaomba msamaha mtu moya mwenye alikuwa anamwambia asiarole ni shefu wake kuisteme Nyangezi. Ule bwana ni mfanyakazi kuisteme Nyangezi. Sasa aja wake anasema huyu bwana yuko mgeni hata jarole. Kisha shefu wake anamwangalia, ah, unaniita niko mgeni, nitakutosha kukazi kule kuisteme. Busiku ule bwana anakuya niona. Wewe bwana Kordo, nisaidie kwa shefu. Ah, mie bali niingiza mwerere, najua ule ni mkaaji wa hapa huyu. Ile nilivivra niliona na macho yangu. Mtu anavuka Burundi, unajua yuko mgeni. Fanya attention na kuzisha bulongo. Hiyo ni kitu cha kwanza. Nyangezi hapa nani Kamanyola. Même situation. Niliuliza chef de groupement wa Kamanyola. Aba wenye biko wanaitiwa bageni. Biko famille ngapi hapa? Alisema ayuwe. Selo yeye anasema biko 280 famille. Akaniambia hii zote pharmacie zote nyiko naona hapa. Hii zote favira ziko hapa. Ni za wale watu. Biko na maparcelle, biko na manyumba. Sasa sheria ya CENI nasema hii. CENI anasema hivi. Mtu yeyote mwenye iko na carte d'électeur ya zamani iko na haki ya kukua enrôlé. Na kama ule mtu alipoteza carte yake, banaenda kwa chef de quartier. Njo loi inasema vile. Chef de quartier anaenda témoigner, huyu mtu ni mtu wa quartier yangu, lakini alipoteza carte d'électeur yake. Na kama ni mtoto mwenye alieneza miaka alikuwa ya jarole au parce que wanasema kuko les majeurs émancipés bale ba 16 ans kupandisha batajarole. Loi inasema ye banasema bale watu kule kumasomo kwenye bako banasoma ba préfet yabo ya masomo banaweza bandikia macarte d'élève ya kutémoigner kama huyu mtoto ni Mkongo, ni Mkongomani. Mais shida tuliona pale Nyangezi na Kamanyola ilikuwa hii. Mtu moya anatoka Rwanda iko na carte d'électeur. Ni mkimbiza anakimbia anakuya kamata nani? Yeye analeta wengine watu tano kumgongo yake. Bale watu tano abana hata carte hata moya. Chef de quartier abayu. Bale batajarole. Abawezi jarole. Na njo tuliba conscientiser basiko wanaleta vitu. Donc je naweza waambia hapa hapana kuuzisha uzisha bulongo na muyue mutu gani mwenye Mungu mwanauzishia bulongo. Na loi inasema mwenye iko na carte d'électeur iko na haki ya kukua enrôlé. Mwenye alipoteza ba chef de quartier njo bataenda mutémoigner. Mwenye aliisha komala iko mtoto ataleta carte d'élève yake kule kwenye iko anatumia. Au kama una carte d'électeur ulete passeport ya Congo, passport ya Congo unaileta itakutémoigner kama uko, kwa sababu hauwezi pata passeport ya Congo kama uko Mkongomani. Hiyo njo swali. Wala mapermis. Hizi permis zenye zinatoka pour les chauffeurs. Uko mtemeza pikipiki, uko chauffeur wa gari, bana unaona sina carte, ulete permis yako. Ile yenyewe leta alikupatia. Permis yangu hii sina carte nilipoteza, batakuenrôler. Kwa hiyo mzee, hiyo njo machache naweza kuambia kufuatana na hiyo swali. Asante.
Swali ya mwisho na tunamalizia, wanasema ya mwisho, Mheshimiwa.
Nilikuwa na sababu kitu kimoya na niliambia maître akiongeze. Bababa na bamama tusikilizane. Vraiment mufanye vyote mujienrôler, mufanye vyote mujienrôler. Parce que mwenye akujienrôler hatapata carte pour citoyen. Est-ce que mnajua vile? Kama ukwenda kamata enrôlement, hautapata carte pour citoyen. Juu ya nini? Kule ku enrôlement avant ya kujienrôler, kuko fiche mbili zenye muko munajaza. Fiche ya kwanza ni fiche ya ONIP, Office National d'Identification. Ile inakusukuma upate carte pour citoyen. Na kuko fiche ya CENI. Kwa hiyo wakati unajaza ile fiche ya ONIP, biko banakuuliza uko na bibi, jina ya bibi yako, batoto yako na miaka ya batoto, unabajaza pale. Ukisha bajaza banaingiza hayo mu system. Parce que kisha enrôlement banaleta macarte pour citoyen. Ile zile mashine utafika mie njo fulani bana unasema jina yako banaingiza ile fiche yako inachomoka pa Banakutoshea carte pour citoyen. Tunasikilizana? Kwa hiyo mwende mujienrôler, mwenye akujienrôler atapata carte pour citoyen. Asante.
Mbo nadhani
Utuambie hali ya Nord Kivu inaendelea je kwa leo juu ya M23? Nadhani nitajibu paski niko msemaji wa chama, nitajibu. Nadhani hali ya Nord Kivu kwa leo tulisikia biua mingi sana. Il y a de cela 3 4 mois ou bien une année. Goma inatekwa, Goma inatekwa, Goma inatekwa, Goma inatekwa. Juzi hapa gouverneur général alifungula maaxe au moins ine. Mejana kukatoka tena shida. Wale wale wabandia wa M23 wakatake tena Wakongomani. Mko mnasikia waaskari wanavaa mapete ya Kongo, waaskari wa colonel full, lieutenant colonel, major général, capitaine, lieutenant, sous lieutenant, caporal mpaka chini, wanadirige axe za vita Nord na Ituri. Me tunaanza kuona wamoja wanatoka wanakuwa ngambo ya M23 ya adui. Walivishwa mapete ya Kongo, walikaa wametumika katika gouvernement ya Kongo tangu bwana mzee Laurent Désiré Kabila, paix à son âme, Joseph Kabila Kabange aliyesa kusindiria anawapatia mamlaka. Leo wanajiita Wakongomani, ni wakati unamtuma ku champ de bataille, kesho anakuwa ngambo ya pili. Kisha wewe Mkongomani, mtoto wa Kongo, mzalendo, unaenda tena kujiunga na wale wajinga. Mimi nawaitaka wajinga. Ukianza kufuatilia hii mambo ya Nord Kivu na Ituri, haiko vita ya kuchezesha, parce que haiwezekani askari wa Kongo ukimbie champ de bataille uende kutokea ngambo tena ya adui. Na anavala mapete ya Kongo, anapewa nyumba, analipiwa salaire ya Kongo. Wakati unataka kudéboulonner système ya wale wadui, yeye ndio wa kwanza sana kukimbia ile ngambo, anaanza kupana plan zote tunakamata. Umesikia mmoja amefariki, mama mmoja amefariki hapa, Colonel Yaounde. Mlisikia mmoja huku yulo anajiita Mkongomani, kesho anakimbia anakuwa M23. Tunajiuliza hao watu wamekuja je? Mnafahamu nyinyi wenyewe. Rais alale usiku na mchana. Tu amesema hapa, sijaweza kuona rais kama ule. Bujumbura tu tulivivre hapa. Iko natombokea chef d'état major général wa Etat wa East Africa Community. Kama ulikuja Mkongo kutusaidia, ulikuja na roho moja utusaidie sisi Wakongomani. Hapana, unakuja unasema unakuja kusaidia Kongo, wewe tena unaweza collaborer na waadui. Raia itakushughulikia. Rais alimwambia raia itakushughulikia. Njoo maana tupende Kongo. Tuko tunashukuru wale wazalendo wa Kongomani wanatesekea nchi ya Kongo. Kuna waskari kabisa unamwona na mimi ndakufa kwa ajili ya Kongo. Lancement ya appel ya chef de l'État Fatshi Béton. Tulipata déjà 10,000 militaires watoto wa Kongomani, wale rais anaita wa jeune vigile waliingia katika jeshi. Na wengine hapa jana na juzi niliona kwa état major la police Uvira, wengi wa vijana wanaingia. Hii tunashukuru. Parce que wanapenda Kongo. Wa ndugu zetu wa infiltré wako wengi sana. Na wamoja tunao hapa waskari wengi wa infiltré wiko hapa. Utamwona anavaa mapete anapita na garde anajaza 20 na usiku matelefoni iko napanga muingie, mtapita kumilima huku yulu, mtapita hivi kule chini. Sasa unaanza kumuinda, anakuwa Salome, anaanza kimbia, anaanza tafuta kwenda Rwanda, Uganda, Tanzania, anaanza fichama. Mais anavala mapete ya wapi? Ya Kongo. Njoo maana tupende Kongo yetu. Rais anapenda hii nchi. Mambo ya Nord Kivu, Ituri, tutamaliza ile vita. Nadhani hata tulifurahia kwa Wakongomani wanatia hata menace ya President Emmanuel Macron Kinshasa. Ile tulifurahi. Rais ameingia usiku, Kinshasa ameingia usiku. Parce que walizana ile wakati na zamani, kwani tuko wapinzani katika siasa, tutagawanyika Wakongomani. Tunasema Kongo itabakia moja na moja tu mpaka mwisho. Le Congo restera un et indivisible. Haitagawanyika hata siku moja.
Ndio maana msidanganyike ase balkanisation haitakuwa. Ule mwana saba balkanisation maana ni mtu mwaiko mkongomani. Na ukianza mfuatilia, hey, ukiangalia kinaganaga haiko mkongomani 100%. Juu mkongomani hawezi kusema nchi igabiki, haiwezekani. Ndio maana tupende Kongo hii, hatuna ingine nchi kupita Kongo. Na Kagame hapa tunawaambia kisitu amesema barabara tunapita pale Rwanda tunaona mwaka 2 au 3 hii haitengenezewi. Tuliambia rais, aliambia wale wazungu wote, kama unapenda mali ya Kongo pita kumlango. Kuya gonga Fatshi Beton, niko na besoin ya cassitérite, niko na besoin ya diamant, niko na besoin ya magnésium, niko na besoin ya coltan, niko na besoin ya cuivre. Pita kumulango ya Kongomani 50-50. Tengeneza izile Mkongo, Wakongomani wapate kazi. Tengeneza barabara, masomo, makazi kuje. Hapana kupitia kumgongo wa mtu mwingine anaiba mali ya Kongo anasema mimi nakuwa premier pays producteur ya or. Hapana. Sasa leo Kagame anaanza kuwatata. Tulimuona hapa kwa Union Africaine. Alikimbia mkikao. Bali mwambia President Afrique du Sud na wa Angola, rudia huku kuja bwana, rudia huku. Wewe ndio unasumbua Kongomani wewe. Alikimbia wakati mnafuata information. Alianza kwenda. Anakuja Rwanda, sisi nilikuwa mipeke walinionea. Kagame tulikuwa tunajua. Anaweza sema vile leo. Hey, amuione biko napitika. Amuyaona? Kagame kwa etapa le puissant wa Afrique centrale. Leo pantalon ya kazi Mugabe anaanza kutenka. Ni Felix anamwambia monsieur, anasema monsieur, anasema monsieur. Keba na yeye anambia keba na yo. Hatuko tunaiona si. Kisha rais wa vile mutaka unatafuta tena nani? Unapenda wale walitesa Kongo? Mambo ya Nord Kivu tutamaliza bwana Clovis. Tuko tunapiganisha hiyo mambo yote taisha. Nadhani hii vita rais kunayo na sisi Wakongomani tupende Kongo. Ukiua adui sema aye, hapana kuogopa. Haiko ile pouvoir ya Kabila kuanza kusumbua watu. Huyu naye mkongomani sema tutashughulika naye. Tuwe wazalendo tutashughulika na wale watu wabaya. Kama unajua kwa mkongomani huyu anakuja kucharole, taja ule mtu kama uko na uhakikisho. Hapana kusema mambo yenye hauna uhakikisho. Juu wakati una dénoncer mtu hauna preuve kwetu sheria, tunaita ko dénonciation calomnieuse, iko imputation dommageable. Atakufungulia kesi utakamatika. Sema mambo unajua, tuache mambo ya viua. Watu wanakaa kwenye marezo sosio, Goma nakamatiwa. Wanataka hapa Kiliba wanaanza kuingia. Ndio tulikimbiaga vita ya Mobutu na mzee vile. Hii ma RFI wanakuwa kama nyola, sisi tunaanza kimbia, tunakuwa deja mboko. Kisha siku ile njoo wanaingia ndani. Wanakutana tere COVID. Sasa ile mambo hatutakimbia tena Kongo sisi. Tutamaliziana hapa hapa. Unakuya tuko hapa hapa shibote. Hakuna tena mambo ya kukimbia. Sasa unaona kwa kidogo tu tunaanza mbio. Hii turu hakuna. Na ule atabambika papa, ole wake. Ole wake. Na sasa tutakufuatilia kama uko Mkongomani. Unayua azibu wa vijana washakuwa moto sana pa Kongo. Wa vijana tunashukuru wanafanya kazi ajabu. Na rais anawatumainia wale wazalendo. Unafanya manyanga papa, tunakubamba hivi. Ole wako. Utaita Mungu na Yesu ndio atakuokoa. Nadhani tunamalizia pale. Tunaita president sous sectionnaire hapa neno ya mwisho na tunamaliza.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.